Jeshi la Kongo liliwasilisha Ijumaa hii watu tatu wanaodaiwa kuwa washirika wa muungano wa Fleuve Congo yake Bwana Corneille Nangaa, tawi la kisiasa la M23. Hao ni pamoja na Francois Munyarugerero, kamishna mkuu wa polisi huko Kivu Kaskazini mjini Goma, Rwagara Emmanuel, mwendeshaji wa uchumi na mkurugenzi wa mabasi Goma na Gisenyi, pamoja na Lenga Pacôme, kaimu mkurugenzi wa Regideso huko Katanga ya Juu. Kwa mujibu wa Jenerali Sylvain Ekenge, kamanda wa huduma za mawasiliano wa habari wa FARDC, uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa Francois Munyarugerero anashtakiwa kwa kufanya vitendo vilivyo kinyume na nidhamu. Emmanuel Nzongize alisisitiza kamishna huyo kufanya vitendo vilivyo kinyume na nidhamu. Mwisho, pia hana pasipoti yoyote. Mambo ya kwanza ya uchunguzi yanabainisha kuwa kamishna mkuu alipanga safari yake kutoka Kinshasa na kuhamishwa kwa mtandao wa WhatsApp kwa namba ya BW Emmanuel Nzongiwe, raia wa jimbo lake, kibali cha kusafiri kutoka makao makuu ya jeshi, ramani ya barabara ya taifa, polisi wa Kongo na noti za likizo za kisheria kama ukumbusho. Afisa huyo alikuwa tayari akikamatwa huko Goma kwenye mpaka wa Rwanda kwa kupatikana na hati za kuhatarisha, jambo lingine ambalo anatuhumiwa nalo. Kwa Emmanuel Nzongize na Lenga Pacôme, wote watawi wa Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa muungano wa Fleuve Congo ambayo inaendelea kusababisha vita na ukosefu wa usalama maeneo ya Kivu Kaskazini. Emmanuel anakiri kushikilia basi mbili za kusafirisha watu kutoka Kongo hadi Rwanda, huku akiongeza na kusema kwamba aliacha pasipoti yake ya Rwanda nchini Zambia na kuvuka nchini Kongo ya Kidemokrasia na pasipoti ya DR Congo, ameeleza Jenerali Sylvain Ekenge ambaye ni msemaji wa jeshi la taifa FARDC. Mwanzoni mwa Mechi mwaka jana, idara ya kijasusi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC liliwasilisha raia watano huko Kinshasa wanaodaiwa kuwa washirika katika uasi wa M23 katika mji wa Goma, mji wa kitalii wa Kivu Kaskazini. Kati ya watu hao kulikuwa manaibu wawili wa zamani wa mkoa kutoka Kivu Kaskazini waliokamatwa mnamo Februari 15 huko Goma. Hao ni pamoja na Hope Sabini na Aliongera. Toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Banza Alain Tarsis, The JoFa Media.